Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, leo nikubalie tu nisitume salamu kwa sababu mambo ambayo naenda kukufahamisha ni mabaya vile tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari siku ya leo. Ikumbuke ni siku ya Alhamisi, ni siku ambayo chaguzi ndogo zilikuwa zinaandaliwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Giza, vita kutanda katika sehemu zile ambazo uchaguzi mdogo ulikuwa unaandaliwa. Taharuki, uvamizi na mashambulizi yanaendelea kushuhudiwa. Naenda kukufahamisha kwa sababu maeneo bunge sita chaguzi ndogo zilikuwa zinaandaliwa pale. Eneo moja la Baringo, kiti cha useneta, kuna uchaguzi mdogo unaendelea pale, na zaidi ya wodi 15 chaguzi ndogo zinaendelea kufanyika siku ya leo. Lakini tumeshuhudia vita kuchacha katika sehemu mbalimbali. Naomba tu ukaweze kukaa ili nikujulishe vile hali ilivyo katika maeneo yale ambayo tumeweza kupokezwa habari, vile uvamizi na taharuki inaendelea kutanda vile inadaiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga, na ninakuomba tu ukaweze kusubscribe kama hauja subscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa hali vile ilivyo, naomba kuanza rasmi ili kukujulisha vile vita vinaendelea kutanda chaos katika maeneo mbalimbali. Tuanzie eneo lile la Malava. Malava ni eneo bunge wakilishi katika kaunti ile ya Kakamega. Vile hali ilivyo, tunafahamishwa ya kwamba Panyako wept. Malava DAPK candidate Seth Panyako cries after alleged attack by goons. Yaani inamaanisha ya kwamba Panyako aliweza kulia wakati alipiga kura baada ya kuvamiwa. Inadaiwa kwamba aliweza kuvamiwa na wahuni ambao hawajulikani walikotoka, na tunafahamishwa ya kwamba magari yake yaliweza kushambuliwa vile mnaendelea kuyaona hapo hewani, na tunaambiwa ya kwamba dereva wa gari lake amekimbizwa katika hospitali ili kupata matibabu. Panyako aliweza kulia kwa sababu anadai kwamba kulikuwa na njama ya kumuua, na tunafahamishwa ya kwamba kupitia DCP Deputy Party Leader ambaye ni Cleophas Malala anasema ya kwamba security alert, state sponsored goons escorted by police are currently breaking into Honorable Seth Panyako's Downhill Hotel where he is spending the night. They have already killed the gateman and are currently breaking the doors. Let's all wake up and salvage our son. Downhill Hotel is at Kaburengu Junction. Kumaanisha ya kwamba Cleophas Malala alikuwa ameandika kabla ya haya kutendeka siku ya leo, ni masaa 9 yamepita, ilikuwa usiku. Aliweza kujulisha umma kwamba hoteli ya Seth Panyako iliweza kushambuliwa, na vile tumesoma hapo, huku akisema gateman aliweza kudaiwa kuuliwa na wahuni. Namba 2 ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika maeneo mbalimbali? Namba 2, tuende moja kwa moja katika kaunti ile ya Homa Bay. Tunafahamishwa ya kwamba kuna uchaguzi mdogo unaendelea pale baada ya mbunge wa eneo lile kuaga dunia. Kuna uchaguzi mdogo unaendelea pale, na tunafahamishwa ya kwamba mbunge wa eneo bunge wakilishi la Homa Bay mjini Peter Kaluma naye aliweza kuvamiwa vikali vile unavyotazama hapo hewani. Wameweza kuandika na kusema ya kwamba Homa Bay Town MP Peter Kaluma being assisted at Agoro Sare polling center after he was attacked by goons. Inadaiwa kwamba kulikuwa na wahuni ambao waliweza kumshambulia mbunge Peter Kaluma katika kituo cha upigaji wa kura cha Agoro Sare. Hayo ndio yanaendelea pale. Kuna uchaguzi mdogo unaendelea pale vile mnajua. Tuende moja kwa moja, na inadaiwa kwamba pistol ya mlinzi wa Peter Kaluma anadaiwa kunyang'anywa. Namba 3, tuende eneo lingine ili tuone ni kipi ambacho kinaendelea pale. Tunafahamishwa ya kwamba tuende eneo la Mbeere Kaskazini, ukipenda Mbeere North. Kiongozi wa chama cha DP, Democratic Party, Justin Muturi alionekana anadaiwa kuonekana kumshambulia agent wa UDA. Vile unavyotazama hewani, Mbeere North by elections, DP leader Justin Muturi kicks out Leonard wa Mthenge's agent Ethuku Kiruga for wearing UDA colors at Siakago Social Hall. Kumaanisha ya kwamba kulikuwa na agent wa chama cha UDA wa yule ambaye anaitwa Muthende, na huyu agent anaitwa Thuku Kiruga. Inadaiwa kwamba aliweza kuvamiwa na Justin Muturi baada ya kumuona amevalia nguo ya UDA, na kampeni ilikwisha kukamilika mapema wiki hii. Twende eneo lingine ili tuweze kuwafahamisha ni kipi ambacho kinaendelea pale. Twende eneo la Machakos. Kuna uchaguzi mdogo unaendelea pale. Tunafahamishwa ya kwamba vile unavyotazama hewani ni wazi kwamba Machakos mob attacks former MCA Paul Mseku on accusation of vote buying. Inamaanisha ya kwamba wananchi waliweza kumshambulia mwakilishi wa ward Paul Mseku kwa madai ya kuwahonga wapiga kura. Tuende eneo lingine, hayo ndiyo yanaendelea. Tuende eneo la Magarini, kuna uchaguzi mdogo unaendelea kwa kiti cha ubunge. Tunafahamishwa kwamba Magarini by election, Kinango residents chase away Kilifi South MP Ken Chonga says he is an unauthorized agent, kumaanisha ya kwamba mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kilifi Kusini aliweza kufukuzwa hadharani kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba yeye sio agent yule ambaye anaruhusiwa kufika eneo lile. Hali iko hivyo vile tunaendelea kupokea habari kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na inadaiwa kwamba kulikuwa na wahuni ambao waliweza kufika katika eneo bunge wakilishi la Malava ambao walikuwa na fimbo, baadhi yao wameweza kutiwa mbaroni, na kuna picha ambazo ziwezi kuziweka hewani, lakini natumai kuna baadhi ya wale ambao wameziona. Mtu anatolewa nguo zote na kusema ya kwamba wao walienda kule ili kuhakikisha kwamba wameiba kura za Seth Panyako, lakini kwa bahati mbaya wakashikwa hadharani. Na picha hizo ni mbaya kwa sababu ametolewa nguo. Yule ambaye tumeweza kumuona ametolewa nguo zote na ameweza kuthibitisha kwamba waliweza kusafirishwa kuelekea eneo la Malava ili kuhakikisha wizi wa kura unatendeka. Na Waswahili walisema ya kwamba lisemalo lipo kama halipo li njiani. Haya ndiyo yaliweza kuwa predicted before uchaguzi ama siku ya uchaguzi kufika rasmi siku ya leo. Hali inaendelea kuwa tete katika maeneo tofauti humu nchini, na nitarudi ili kuendelea kufahamisha yale ambayo tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika sehemu mbalimbali wakati chaguzi ndogo zinaendelea Humu nchini. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.